Halmashauri ya Mlimba, alama uliotuachia hapa Mlimba ni alama ambayo haitofutika, itaishi. Tutaendelea kuishi na wewe hapa kwa alama na legacy kubwa ambayo umeiacha hapa kwenye halmashauri ya wilaya Mlimba.
Sawa sawa.
Najua haya mambo yote yamefanyika chini ya usimamizi wako makini wa karibu zaidi, na tutaendelea kujivunia alama hii. Na mimi binafsi kama mwenyekiti wa halmashauri nitaendelea kujivunia maisha yangu yote kufanya kazi na mkurugenzi wa aina yako, kwa sababu umeniachia alama ambayo itaendelea kuipa sifa halmashauri yetu siku zote. Mfano mzuri tunaona hili jengo hapa, jengo hili la nyumba ya mkurugenzi.
Asante sana.
Hata mkurugenzi anayekuja atakutana na maandalizi mazuri ya nyumba nzuri ambayo jitihada zake wewe ndio ulizifanya. Lakini kuna hospitali ya wilaya pale, hospitali nzuri ya viwango nzuri kabisa. Leo hii tuna nyumba za wakuu wa idara kule nyuma, tuna jengo hili la ofisi za halmashauri ambalo sasa tayari tumeshahamia, na hii ni kwa sababu ya usimamizi wako na ujasiri wako, licha ya changamoto, lakini ukaona ni vizuri tuhamie pale tayari.
Na nyumba za wakuu wa idara pia.
Haya yote pamoja na mengine mengi uliyotufanyia, yakiwemo majengo mbalimbali kwa ajili ya huduma za wananchi, vituo vya afya, zahanati, shule, na tumeona mfano mzuri hapa juzi tu, matokeo ya kidato cha 4 tumeshika namba 1 kimkoa. Mtu anayetazama halmashauri ya Mlimba na kushika namba 1 kimkoa kwa matokeo ya kidato cha 4 anaona kabisa jitihada za mkurugenzi, namna ambavyo ameisimamia halmashauri kwa ukaribu. Majengo mengi, shule mpya nyingi, lakini pia mpaka shule za msingi, namna ambavyo umezisimamia imekuwa ni historia kubwa kwenye halmashauri yetu, hasa ukizingatia ni halmashauri mpya ambayo sasa tunaelekea mpaka mwezi wa 6 ndio tutakamilisha miaka 4. Kwa hiyo sisi tutaendelea kujivunia sana, na pamoja na wewe kutokuwepo hapa kwa maana ya mwili, lakini sisi tutaendelea kuwa na wewe kwa matendo makubwa ambayo umetuachia hapa, na tutaendelea kuomba ushauri kwako, tutaendelea kuwasiliana na kujifunza mambo mengi, ili safari hii uliyoianzisha kwenye halmashauri yetu mizizi yake iendelee kuzaa matunda. Nakushukuru sana sana.